614.
Za leo watu wetu, LilRonK hapa
Karibuni tena. Aje mtu wangu.
ni sambamba.
Eh, umeshindaje?
Salama sana.
Eh.
Eh.
Sasa za leo nataka tuongee juu ya, nimeulizwa swali moja ama mbili kuhusu kuja hapa.
Mhm. Eh. Mm. Okay.
The immigration process.
Ya kuja Marekani.
It's a long process.
Mhm.
So tutaguzia tu vitu ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Ile ya muhimu sana ni swali la kwanza ilikuwa tulidecide aje tutakam.
Eh.
Nakumbuka.
Si tulikaa tu tukaamua tutakuja.
As in, yes, you've already gotten that. You know, it's a hard decision to make kusema, okay, sasa twende, twende, twende.
Maybe ungeuliza process ya kuja ilikuwa aje, cause hapo sasa at least zile ma process unapitia kwa embassy.
Okay. Okay, tunaweza ongelea hiyo basi. Kama hiyo ndio juu swali la kwanza ni lile niliulizwa ni mlidecide aje kusema, unajua kila mtu, si kila mtu hupata green card anakuja.
Cause
Wengine wanaonanga ai, hii hapana, sitaweza kwenda. Ni nini hiyo ilifanya to decide tutakam?
Sikumbuki.
Ukumbu? I think it was the adventure. Let's just say that. Ilikuwa tu ile ya, oh, okay, sawa, tujaribu.
Eh, tuende, si ndio nimekuambia tuliamua tu tukakuja. So hakukuwa ati na si ati tulikuwa na.
Tujaribu. I think what people want to know is that what checks and balances did we have as a family to decide, okay, it is worth taking.
First we had businesses back home which we had to say, okay, twende tujaribu huku kwingine. We stopped what we were doing. So it's a big decision we made because we stopping what we know to go to what you don't know. Yeah.
So it was an adventure.
It was an adventure, yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Mm.
So I think hapo unasema part ya process, ile kitu najua kuna watu wengi sana wameongea juu ya hiyo process ya kufanya, ya kwenda medical, ya interview, hizo vitu zote.
Mm. Mm. Yeah.
But I think the thing that mi niliona ili make a big change for us ni hiyo ku create an account juu unapewa case number ukiwa bado home.
Mm. Yeah. Mm.
Unapewa case number. When you're given the case number, there is a process.
Mm.
The embassy will give you the process and tell you you can create an account ya USCIS, US
Mm. Yes.
Citizen Immigration something. I'll put the link in the description.
Mm. Yeah. Mm.
So you create an account there.
Mm.
Ile kitu ilitusaidia ni kwa sababu si tuli create account tukiwa home, then we paid for the whole, the money, the process, you pay for the process when you're still at home in terms of your green card, social, hizo vitu zote.
Mm. The process. Yeah.
So that helped kwa sababu when we came here, it did not take us more than 2 months. It was actually about 6 weeks.
No, it was less, 6 weeks or less. Yeah.
Yeah, 6 weeks or less before social it come through.
Mm. Yeah.
Because without the social, you cannot do anything.
You could, yeah, even you cannot get a job, you cannot do driving.
Yeah, social ni yeah.
Yeah.
So what happened after we got the social?
I think we went for driving. Those were the first things we did. And before we got the social, we just were there because you could not work. You could not drive.
And I think also something else to mention kwa ile medical, because you came after us on the medical part, Kenya when you're still in Kenya, I think the whole process is that they check a lot on TB, right?
Mm, mm. Yeah, they check if you have TB, if you're previously a smoker.
TB, yeah, and yeah, you're previously a smoker and all that. I remember for you, you had something, a cloud in your lungs. That's why you came after us.
Yeah, yeah.
And when you came here, immediately you came, walikutuma kwa madaktari wao just to go check whether everything is clean.
They had, mm-hmm, yeah, it's clean, yeah.
Yeah. So,
Because after I went for more tests, they said I'm okay. Then I came, I went, they sent a letter. That was even before we got the Get the social security.
Before you even get
Yeah, I think the first week we came, then I went to the, I think it was in Delaware, and they checked again and they said I was clear.
Yeah, you're clear. So they are very, hizo medical zinakwanga important sana. Wakiona kuna kitu bado watafuatilia hata Yeah, ukishafika watafuatilia.
TB sana sana. They don't even bother about anything else, any other disease, no. But if they see anything that can connect to TB, they will ground you a little bit.
Yes. So that the creating of the account when you're still home, if you can, there's an option ya kukaa mufanyie hapa. Lakini kama una uwezo, you pay, because you just use Visa to pay. You pay for all the fees that they want. So when we got here, it was less than 6 weeks and we had our social. And now they actually send the social to the address
Everything was ready. where you will be living.
Where you'll be hosted, yeah. So they send the social. Ukipewa social, sasa hiyo inakupatia kama green light ya kufanya almost everything.
Yeah, so after that you can go for driving. Then you get yourself a job. What about school? What happened about school?
Oh yeah, we it is important. Yule mtu anakuchukua, yule anakuhost, ana determine your progress na ile pace utachukua ukifika.
Oh yeah, that's true.
Ina determine where your child will go to school, kwa sababu hapa ni pali unaishi ndio unaenda shule.
The address yenye utakuja nayo, kujue shule yenye iko around that address is where your kid will go.
So it is important to know what kind of school, kwa sababu hata hapa kuna zile shule ni matata. Eh?
Yeah, but now if someone is hosting you, you don't have a choice.
You have no option, yeah.
Yeah, you have no option unless now you be hosted. After you get your stuff pamoja, everything, you can move to a because eventually you will move to your own place.
True,
You're not gonna stay with your host forever.
So deciding the school, like you said, it is determined by The host or the address that you be going.
the host.
The school, that is a school for your children, if you have children. And sisi tulijaribu, we tried to come early so that, because sababu school starts in August, so we tried to come early. And the process ya mtoi kwenda shule ni kwenda tu kufanya application na mtoi anaenda tu straight shule.
In fact, hawasumbui.
Hawasumbui, it's easy, very easy. Na
Again, school here is almost free because you pay taxes. They don't charge you any school fees. Yeah, you buy only food, I think.
Yeah, you buy food. Yeah. And there are areas that they don't have to buy food. But pali tunaishi you pay for their food.
You pay Their food, yeah.
Aya, kutoka hapo, after umepata social, sasa ni kwenda driving. So it is important that you do driving depending on pali huko kuna pali ingine unaweza enda, unaweza nini, unaweza enda na basi, lakini hapa huwezi, lazima ukuwe na gari.
Ujue Mi hata kitu inanifurahisha ni when we came, mahali nilikuta ninaendeshea gari ni mahali passenger alikuwa anakaa Kenya, so ilikuwa a lot of confusion because sisi tuna drive from the right side, hapa wana drive from the left side, so you will from keeping left here you keep right.
Nacheka.
So driving will be good, but a little bit.
Tulianguka.
Tulianguka, I think tulifanya mara mbili.
Mara mbili, yeah. Mtu anafikiria ni easy, lakini
Ni easy, yeah. But saizi kuna Google, kuna everything. You can look at those stuff when you're home. Before you come here, the 100 days before you come, you can Google a lot of stuff about here.
There's things. Yeah, you do a lot, yes. Though mimi niliona driving, hata ukisema Google driving ina need mtu uende kwa barabara a lot.
Yeah, but unajua hiyo experience, yeah, ni tofauti.
Hiyo experience Ni tofauti. Usikuwe na pupa haraka
Google inasaidia kujua most of traffic lights hapa ziko juu.
Yeah, depending on state again. Yeah, depending on the
So at least itakupea clue of what you coming to get. Yeah, also hiyo research, talk to the person wale wanakuhost, uliza tu maswali, people are ready to answer you, usiogope. Yeah, it's good to know.
Aya. After that ni kutafuta job. After umeachwa home for 6 weeks.
Umefanya driving.
Yeah.
Umepata social. Umefanya driving. What was your experience ya kutafuta job, ilikuwaje?
At first mi nikikumbuka experience yangu, vile nilipata tu social security, I started working with a Kenyan friend to the host. So haikuwa ngumu sana. Then after some time ndio nilienda sasa nikatafuta kazi kwa kampuni. Nikapata hivyo. So after that haikuwa, yeah, si ngumu, si ngumu kupata kazi Lakini ile kitu nilirealize mimi personally ni ujipatie at least miaka 2.
Si ngumu, si ngumu kupata kazi ukiwa na karatasi.
At least.
So far. What are you have known now?
Yeah, miaka 2. Kunaitagwa nini, Kustabilize, utapata hizo ma up and downs, unajaribu hii ile, before ustabilize poa, 2 years.
Kustabilize. Oh yeah, na kumiss home pia inakuanga.
Turbulence nayo ya kusurvive hapa ni kali.
Yeah, mi kwanza hiyo ya kumiss home, you need to be very conscious kwa sababu hiyo period ni ile period mtu sikia aki nitarudi.
Yeah.
Eh, ni lazima inakwambia lakini Lakini at the end of it unasema, ah, ah, wacha nivumilie, nimekaa far.
Kuna mahali pia mimi ilifika nikasema, ah, naenda home. Sasa nijaribu, wacha nijaribu, yeah.
Yes, it is true that lazima ukuwe strong minded kusema wacha nikae, nishakam na wacha nikuje.
Yeah, nachoka.
So the other thing was the food was a problem.
Hiyo alafu pia ukikuja alafu kila kitu unaenda kwa duka unakompea na pesa ya Kenya, hutawahi nunua kitu, hutawahi nunua kitu kwa sababu unaona,
Yeah. Oh yes. Ooh, yes, hiyo acha. A complete mind change, lazima uchange.
yeah, hata pesa yetu na ya hapa ni tofauti sana.
Ehe.
So we ukikuja ukiingia hapa, kama unaweza sicompare hizo vitu mbili.
Uta compare hiyo ni lazima, lakini mwisho utaacha.
Yes, lazima, but don't mwishowe tu utaacha cause it will not make any sense to you.
Ehe, ehe, ehe.
Kama saizi I don't think I compare, no, kwa sababu kitu unaambiwa hapa ni ya $100, Kenya hiyo ni kama 10,000 na kitu.
No, you can't. Yeah, unaacha. Eh, unasikia what?
Alafu unakuta hata ile kitu umeambiwa 100 ukiangalia oh, you know.
Yeah, that's true.
Yeah.
Yeah. So the first thing, like maybe to recap, ni you if you can do the application when you're still at home, it makes it easier when you get here that your social, you probably get it within 6 weeks.
Yep.
Do the driving, and even before you leave home, kama unatafuta host, fanya research.
Na pia si watu wengi wanapenda kuhost.
Yes, yeah, fanya research.
Yeah, cause
Lazima ukue, kwa sababu yule mtu anakuhost atadetermine ile pace utachukua.
utachukua, that's true. The person who receives you at the airport is the one that will determine what you will do here.
Yeah.
Yeah,
You probably change over time, lakini it will take you a shorter time if you choose mtu mwenye atakuguide vile inafaa.
yeah, but mm-hmm,
Yeah, na ujue hata yeye anajitolea, sijui si rahisi.
yeah, that's true cause lazima afanye kazi yake, amekupea roof over your head, bills ni zake.
Yeah. And And I think the other thing is mimi ile kitu naweza advice watu ni ukikaa mnakaa chini na host wako, mna agree expectations zao ni gani,
Mm, mm, mm. Yeah.
na wanakuambia, ndio unawauliza, okay, hapa kunaendangaje, how long are you going to host us?
Mm,
Kwa sababu sasa kama mko watu wanne ama watano, unaona hiyo ni sio rahisi.
mm. Yeah, unajua kuna mahali utakaa pia usahau ni kwa wenyewe.
Ehe, so lazima mkae chini muagree.
Yeah.
Mkae muagree atakusaidiaje, atawasaidiaje, mtakaa hapo for how long, na hizo mambo zote juu wao wanajua watakutafutia mpaka kazi kama wanaweza.
Yeah. Mm, mm. That's true. Watakuguide vizuri. It's just being humble. If you're humble, utapata tu watu, utapata usaidizi, but ukikuwa juaji watakuachilia tu.
True. Ehe. Kwa sababu nimeona stori za watu wamekuwa na wanasema hosts ni wako hivi, it's not easy, sio rahisi.
Yeah. Tena unajua life ya hapa na ya home ni tofauti kwa sababu hapa Huyu mtu lazima afanye kazi. Wengine wako na kazi mbili, wako na kazi mbili wanaenda, na maybe kama ni mtu na bibi yake, kila mtu anaenda kazi. And they have bills. Kuna watu wanalipa mortgage, kuna watu wako na mabills za shule, walikuja wakasoma, wako na hizo wanadaiwa shule. So people are working. So saa zingine unaweza ona ni kama mtu anafanya madharau na si madharau zake, Anakuja late, anataka tu kulala, akiamka asubuhi anataka kuenda kazi.
Lakini ako na stress zake na mambo zake.
So we unaona, na huyu mtu ni kama hanitaki kwake.
So ni you, Also ni ku reduce expectations.
You know? Yeah, reduce your expectations, just get a roof over your head and put a goal. This is the much time I want to stay here. You know? So ukiwa na goals, ukipata kazi, hata mwenye amekuhost kama mtakuwa na in good terms, anaweza hata kukusimamia upate nyumba before hata upate good credit.
Kwa sababu that's another thing,
Because hapa credit utaitishwa before upewe nyumba.
They'll run hiyo social itakusaidia kurun credit yako. Na hiyo huku haijalishi kama uko na do haijalishi, ile kitu inajalisha ni credit.
Ni credit yako, yeah.
Are you able to pay? Are you able to pay?
We ni mtu ulipa madeni.
So
Again, hapa hakuna nikopeshe. You depend on your credit.
Unajiomba.
Unajikopa.
Unajikopa.
Yeah, so ni ngumu sana. Vitu mingi, that's why nasema kuna culture shock ambayo vitu mingi zinafanyika sisi hatujazoea. Hata mimi ilituchukua muda ku adjust.
And I think hapo umesema mambo ya 2 years. It takes you about 2 years hata kubuild hiyo credit, ndio uweze kujua where you are.
Hiyo credit, yeah. So one thing, be very very humble so that hata mwenye anakuhost ukimwambia umepata nyumba mahali anaweza kukusimamia.
Pale utaenda.
We Co-sign for you uende kwa nyumba yako.
Co-sign.
But kama wewe umekuja mjeuri nini nini hivyo tu ndio hata anasema haya, mi nakupatia another one month utafute Ujipange utoke kwangu.
Ujipange.
Yeah, so please tuache kama uko tuache ukienda kwa mwenyewe tu, just Kenyans, we can obey if we want. Yeah, we can be obedient if we want, but if we don't want, we can also Yeah, so like for us, we said it, we have to go by the rules.
True.
We have to Heshimu host wako.
Heshimu host. Sana.
In fact, hata ile kazi wanafanya kama ni private, zingine tulikuwa tunasaidia willingly, and these people are still our people mpaka leo, wanatupenda tu kama vile, yeah.
Yeah, that is key. So yes, it is hizo ndio vitu 2 years, just be prepared that things are not going to be as rosy as you expect.
Oh yeah.
2 years Ni turbulence, kuweza kujua hata kujua manjia, hata kujua shopping, pali kushop.
Turbulence.
Unajua watu wengine wanasemanga, "Oh, umefika, nitumie kitu fulani." You're like, it's not
Ngumu. Kwa sababu hujui hata vile kutuma vitu home.
Ehe, so una need time ya ku acclimatize.
Tena ndio ushike system ya hapa, ujue system ya hapa na ufanye kila kitu unataka before uingie kwa system. Once umeingia kwa hii system ni hivyo.
Meaning vitu kama gani? Kama unataka kutravel, kuona watu.
Kutravel, maybe Kuona watu wenyu kama kama wako huku wanaweza kukulipia uende ukawasalimie.
Oh, yeah.
Because once you get into the system, simu tu ndio mtakuwa mnapigania mostly.
Oh. Watu wengi hata wenye tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunafikiria tutakuwa tukiwaona sana, hatujai Waona tangu tukuje.
Hata wengine hatujaiona tangu tukam.
Yeah, that's how it is.
Yeah, once you're sucked in this system ni hivyo, cause bills nazo zinakungoja.
Every other week.
Everything is.
Watu sema kuna doo iko, lakini inakuja vile tu inaingia ndio inatoka.
And the more you get, the more inatoka. Yeah, so
Yeah. So yeah, is just have your expectation. Don't over expect from people, or even the people from home should not over expect from you. And when you get here, just stay with your host the best way you can, kwa sababu hiyo ndiyo atadetermine.
Be nice to your host.
Yeah, hiyo ndiyo atadetermine vile foundation yako itakuwa. That is our opinion, by the way. That is totally our
Yeah, that is our opinion, and we tried it and tested it.
And it worked.
Mm-hmm.
So we are not telling anyone here what to do. We ukiona kama mnaweza kukorofishana na yeye, well and good.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, unajua then utakumbuka baadaye something someone was talking about.
Mm-hmm. Yes. Yes. Yeah. Na hiyo mambo ya host tunaonanga watu wakiuliza, "Oh, can you be a host?"
Yeah.
It takes a lot of sacrifice kutoka kwa host kwa sababu hata yeye lazima aonyeshane anaweza kukuhost. Yeah.
Yeah.
So it takes a lot. It's not sio, yeah.
Aoneshane analipaga taxes on time, aonekane ako na nyumba inaweza host watu wengine, eh?
Mm-hmm. Sio, mm-hmm. Mm.
Anaweza kukupea food mpaka ujisimamie, in case ukigonjekea huku atakusimamia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So host anakuanga ni kama mzazi wako ukifika hapa, tuseme tu wa pili.
Oh yeah, huyo ndio god wako wa pili ukifika. Juu yeye ndio anajua kila kitu.
'Cause hata hapa hata kuenda shopping utaneed gari yake na ni hata kudrive.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So imagine uko na mtoto mdogo unataka madiapers na nini na nini, lazima tu ni yeye atakupeleka kuzinunua.
Mm-hmm. Yes.
Hmm?
Yes.
You know?
Yes. True.
Aya, akiwa free kama ni weekend, 'cause at least hapa hivi the requirement is 2 days off in a week.
Mm.
So kama ni weekend anakwaga 2 days off. Kama mnaelewana poa, atakuzungusha around akuoneshe, kuambia hapa ni hivi ni hivi, unafanya hivi na hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
The same same person hata atakwambia zile kazi zenye unaweza anza nazo na zitakusaidia na zile zenye usifanye.
Right. Yeah. It's true.
Ah, so
It's true. So mi kwangu nitasema host is key.
na ukiuliza mtu akuhost akatae, usichukulie personal, because saa zingine mwingine si ati anakataa kwa sababu anakataa, ni sababu anajua ataitishwa vitu zenye hataweza kuprovide.
Kule baya. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Exactly. Yeah. Usimchukulie vibaya.
Yeah, usiseme alikataa, no.
Mm. Yeah. Hapa ni ukweli.
Yeah, na mwingine anakataa kwa sababu alihost mtu na pia akamfanya madharau.
Yeah. Ni ukweli.
So kuna mambo mingi about hosting.
Yes. Yeah.
Ah, so yeah.
Uh-huh. So tumesema hosting is key. If you're able to do the application, do it where you're in Kenya or wherever you are and pay for everything, then everything will come.
Yeah.
Ita shorten time yako ya ku get on the ground running. And then the key hosting, host wako mweke here.
Yeah, be nice to kuwa nice kwake kama vile ulikuwa nice ukimuuliza kama atakuhost.
Mweke kwa makofa. But yeah.
Hiyo spirit iendelee tu.
So it's not necessarily unaweza kuwa na all these ideas that ukifika hapa hivi ndio utafanya.
Ah. Mm. Mm-mm.
Most of the time they don't work kwa sababu hujui, things don't work the same way that they work in your country.
They don't work, yeah. I always say if you come here, that person is the one who help you. Hata yeye akikuja Kenya sahii, akikaa hapa like 4 5 years, ataneed mtu kumguide hata kama yeye ni Mkenya.
Mm-hmm. Exactly.
'Cause hata Kenya vile aliacha sivyo iko.
Sio vile iko, yeah. Even hata sisi vile tuliacha sio vile iko sahi.
You know, si vile iko. Yeah, so you will need this person to guide you in everything. Na usikuwe na ujuaji mingi, kwa sababu hujakaa hapa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At least make them want to help you.
Right.
Yeah.
Right. Yeah. And it will shorten and it will easen your process ya ku get into it.
Process. Yep.
So, yeah.
Wengi hata wanajua vitu mingi sana hapa, but yeah, they will help you if you know, 'cause tuseme umehostiwa na mtu amekaa hapa over 5 years and above ama hata 10 years.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
This person knows the do's and the don'ts.
All right. Yes, that's true.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So
So kwa hayo machache, baadaye.
baadaye.